Sasa tukirudi kwenye kitabu Almunafiqun, wanafiki, anasema wakana yusaiduhum ala maqasidihim, na walikuwa wanawasaidia wao juu ya makusudio yao. Jamaatun min arabi almadina, kundi katika Waarabu wa Madina. A'ma Allahu basairahum, ameupofua Allah uoni wao, ikawa wao nyoyo zao zimepofuka, kwa sababu innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur, hakika mambo yalivyo hayapofuki macho, zinazopofuka ni nyoyo. Mtu akiwa kipofu wa moyo ndio kipofu kweli kweli, zinapofuka moyo, nyoyo zilizomo ndani ya vifua. Sasa hao walikuwa ni vipofu wa nyoyo, hawaioni haki. Faakhfau kufrahum khawfan ala hayatihim, wakauficha ukafiri wao kwa ajili ya kuogopea uhai wao. Wakana yarasu hadhihi aljamaa, na alikuwa analiongoza kundi hili Abdullah ibn Ubay ibn Salul al-Khazraji. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ni Mukhazraji katika Ansari, katika watu wa Madina. Pale Madina pana makabila makubwa mawili ya Kiarabu, Ausi na Khazraj. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni Mukhazraj alladhi kana murashahan liriyasati ahli al-Madina, ambaye alikuwa ashachaguliwa, amependekezwa, amechaguliwa kwa ajili ya kuwaongoza watu wa Madina kabla hijrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kabla ya hijra ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina kabla mtume sallallahu alaihi wasallam hajahamia kwao, walikaa vikao vyao katika jumba lao la mikutano, Saqifa Bani Saida. Akasema mji hauna kiongozi sasa, itabidi tumtafute kiongozi, tumchague kiongozi atakayeongoza mji ambaye sisi tutarejea kwenye jambo letu kwake. Sasa wakati katika mchakato wa kumpata kiongozi ambaye sasa alikuwa apewe bai'a tu, anaye ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina. Sasa kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, bado anatafuta kiongozi mwingine kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mpango wa kuchagua kiongozi ukafa. Ikawa sasa Abdullah ibn Ubay bin Salul hatachaguliwa tena kiongozi, kwa sababu kashakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akapatwa na kitu katika nafsi yake, sasa huyu amekuja katuharibie mipango. Mwenyewe tayari kashajiandaa kwa ajili ya kutawazwa kuwa kiongozi wa watu wa Madina. Kwa hiyo akaanza kudhihirisha, akaficha uadui katika nafsi yake dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya Uislamu. Akauficha ukafiri ndani ya nafsi yake, akadhihirisha Uislamu. Wala shakka anna darara almunafiqina ashaddu ala almuslimin, na hapana shaka kwamba madhara ya wanafiki ni makubwa zaidi juu ya Waislamu au dhidi ya Waislamu min dharari kufari, kuliko madhara ya makafiri. Utaona kwamba uongozi na madaraka ni kitu kibaya sana. Mtu anaweza akafitari ukafiri kwa sababu tukanyimwa kuwa ni kiongozi wa jambo fulani, kwamba basi wewe utakuwa ni mkubwa wa kikundi cha watu hawa, akaambia basi si mkubwa tena, akachukia na dini akaacha. Sasa waachaje jambo la dini au akalipiga vita kwa sababu tumeambiwa hutakuwa tena kiongozi wa kikundi hiki, au wewe hutakuwa tena kiongozi wa kijiji, sio dunia au nchi, kijiji au mtaa. Wewe hutakuwa tena kiongozi hapa, kwa sababu jambo lako litakuwa limefika mwisho, kwa sababu dini atuambia basi ataanza kuwa kinyume na jambo lile. Kwa nini amekoseshwa uongozi? Kuna watu nyoyo zao zimefungwa na jambo la kupenda ukubwa na uongozi, wako tayari kuua watu wote, lakini apate uongozi. Basi uongozi wa nini? Ukubwa wa nini?
Ukubwa wa kusimamia kuzoa mataka, ujinga na upumbavu. Basi hata uwe ni ukubwa wa kufanya chochote kile, basi thamani yake unaona kwa mukabili wake ni kutupa dini. Kwa hiyo kuna watu wameushribu ala anfusihim au ushribu fi anfusihim hubba riyasa wa zaama, wamenywesha katika vifua vyao na nafsi zao kupenda uongozi, kama huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Lianna ulaika, kwa sababu hao wanafiki, yadkhuluna baina almuslimin, wanaingia kati ya Waislamu. Utaona huyu ni mwenzetu, mtazungumza mambo bila ya kificho, huyu ni mwenzetu. Wao wanaingia kwa Waislamu, fayalamuna asrarahum, wanazijua siri zao, wayushiunaha baina al-a'da, kisha wanazieleza hizo siri baina ya maadui. Mimi si niko pale, wanazipata habari za ndani kabisa jikoni, kuna hivi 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 hivi, anazieleza siri za watu na habari za watu za ndani, akiwapelekea maadui. Hawa ni watu waovu sana, watu wabaya katika jamii, hawafai. Kwa hiyo wayushiunaha baina al-a'da'i min al-yahudi wa ghairihim, na wanazieneza hizo habari baina ya maadui miongoni mwa Mayahudi na wasiokuwa Mayahudi, kama hasala dhalika mirara, kama lilivyopatikana hilo mara nyingi. Walasasu alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na msingi ambao alikuwa yuko juu yake Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, anatembea juu ya msingi huo, an yaqbala ma dhahara, ni kukubali lililodhihiri, wa yatruka lillahi ma batana, na anamwachia Allah lililojificha. Akija mtu akadhihirisha kheri, atamkubalia. Kuna mimi nina wasiwasi naye huyu, kweli moyo wake huyu, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu kadhihirisha jambo fulani atamkubalia. Mimi bwana nimekukosea, nisamehe, anamkubalia. Mimi bwana niko hivi, anamkubalia. Niombee msamaha, niko anamkubalia dhahiri yake vile anavyosema anavyotaama. Hakuna bwana mbona amekuja hapa azungumza maneno haya, huyu labda atakuwa kuna kitu fulani au katumwa huyu. Anakubali kilichodhihiri kwao na anazitegemeza, anaziacha na kuziegemeza siri zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinahu alayhi salatu wassalam ma'a dhalika, lakini yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na hayo yote, kana la ya'manuhum fi amalin ma, alikuwa hawaamini wao katika jambo lolote. Huwa anajifunza kwao kwamba huyu kwa hivi alivyo siwezi kumpa kazi ya jambo la umma. Hampi kwamba eti wewe utakuwa kiongozi, mimi nikiondoka utawalinda hawa, utakuwa ndio msimamizi wao, au jeshi linakwenda mahali fulani na safiri, wewe ni kiongozi wao. Hawapi kazi hiyo. Fakathiran ma kana yataghayabu anil madina, basi ni mara nyingi vile alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda mbali ya Madina, yani anaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, wayuwalli alaiha ba'd al-ansar, na anamtawalisha juu yake Madina, anawatawalisha juu yake katika Madina baadhi ya ansar, wayuwalli, na anawatawalisha alaiha, juu yake hiyo Madina, juu ya Madina baadhi al-ansari, baadhi ya ansar. Wewe utashika mji, mimi sipo hapa, nikiondoka utashika mahali hapa. Walakin lam yuhad, lakini hajazoeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu walla rajulan, kwamba yeye aliwahi kumtawalisha mtu yoyote, mimman uhida alayhi nifaq, ambaye pamezoeleka kwake yeye unafiki, hajawahi kumpa nafasi mnafiki yoyote. Liannahu alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye Mtume alayhi salatu wassalam ya'lamu ma yakunu minhum, anajua yale yanayopatikana kwao. Law wullu amala, lau wangelitawalishwa kazi. Liannahu alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye Mtume alayhi salatu wassalam ya'lamu, anajua ma yakunu minhum, ay ma yahsulu minhum, kana huna tamma, sawa, ma yakunu minhum, yale yanayopatikana kwao. Law wullu amala, lau wangelitawalishwa amala, anajua kwamba hawa ni kuwapa kazi hawa kusimamia jambo wataharibu. Fa innahum bila shakkin yattakhidhuna dhalika fursatan, Kwa sababu wao bila shaka wataifanya hiyo ndiyo fursa liidrari almuslimin, fursa kwa ajili ya kuwatia madhara Waislamu, kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu. Wa hadha darsun muhimun, na hili ni darasa muhimu liruasai lislami, kwa viongozi wa Uislamu. Yuallimuhum, darasa hili linawafundisha wao alla yathiqu fi al-a'mali al-muhimma, wasiwategemee katika kazi zilizo muhimu, kazi kubwa, illa biman, isipokuwa wale ambao lam tadhhar alaihim shubhatun, haikudhihiri kwao shubha yoyote, au lam tadhhar alaihim shubhatun nifaq, haikudhihiri kwao shubha ya unafiki, utata wa unafiki, au idhharu ma yukhalifu ma fi fuad, au kudhihirisha lile ambalo linakhalifiana na yaliyomo katika nyoyo. Naam, falyuadhin almuadhin. Wa ba'da al-adhan muahadatu al-yahud. Muahadatu al-yahud, kufunga mkataba na Mayahudi. Muahadatu al-yahud, kufunga mkataba na Mayahudi. Na hizi ni katika siasa za mambo ya nje katika utawala, mafungamano na wengine katika mambo ya amani, kadhalika mambo ya vita na mambo mengineyo kama mambo ya kibiashara na miamala mingine. Sheria ya Kiislamu imetuwekea misingi kama hii katika hali tofauti tofauti. Ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama utakutana na darasa nyingi sana za maisha katika kila nyanja za maisha, imma maisha ya mtu binafsi yeye mwenyewe, au yeye na familia yake, mtu na mke wake, au mtu na watoto wake, au na wazazi wake, ndugu, jamaa, majirani, marafiki, Waislamu wenzake, muamala wake na wasiokuwa Waislamu, yeye na raia wenzake, yeye na viongozi wake, au yeye kiongozi na raia wake, yeye na watu wengine, yani katika kila upande, katika mambo ya kibiashara, mambo ya amani na mambo mengineyo. Kuna ambayo ni haki ya kiongozi na mtawala wa nchi, na kuna ambayo yanawahusu raia wenyewe kwa wenyewe. Mambo kama ya amani na vita yanapangwa na viongozi na sio raia. Mambo ya mikataba inapangwa na mikataba mikubwa ya kinchi inapangwa na viongozi na sio raia. Mambo ya jihad na maandalizi ya vita na mengineyo na ulinzi wa nchi, hayo yanafungamana na viongozi na sio raia. Kwa kila mtu anatakiwa ajue nafasi yake katika Uislamu. Kila mmoja anatakiwa ajue nafasi yake katika Uislamu. Kwa hiyo katika mambo ya mikataba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mikataba na Mayahudi, yeye kama kiongozi. Sasa nasema hapa, hadha, yajue haya au yafahamu vyema haya. Pia nasema hadha, jambo liko hivi, jambo liko hivi. Waqad alimta, na hakika ushajua kwa darasa zilizopita, darasa mbili zilizopita hapo nyuma, ushajua annahu, kwamba mambo yalivyo, kana yudaddu almuslimina fi almadina fi'atan, vilikuwa vinapingana na Waislamu katika Madina vikundi viwili, yani vilikuwa vikundi viwili ndivyo vinavyopingana na Waislamu pale Madina, alyahudu walmunafiqun. Kikundi cha kwanza ni cha Mayahudi na cha pili cha wanafiki. Walakin ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qabila min haula'i dhawahirahum, lakini mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alikubali kutoka kwa hawa dhahiri zao, alikubali dhahiri yao vile wanavyojidhihirisha. Waaqada ma'a, yani hawa wanafiki, alikubali dhahiri yao. Waaqada ma'a ulaika ahda, na akafunga pamoja na hao Mayahudi mkataba. Muktadahu, muktadha wake, muktadha wa mkataba huo, muktadahu tarku alharbi wal adha, Muktadha wake, mahukumilio yake ni kuacha vita na kuudhi, hapana kutiana maudhi. Fala yuharibuhum wala yuudhihim, hata wapiga vita wao wala hata waudhi wao, wao waendelee na mambo yao, awache Waislamu waendelee na mambo yao. Wala yuinuna alayhi ahada, na wala hawatasaidia dhidi yake yoyote, hawatamsaidia dhidi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu yoyote. Maana yake anasema wa indahamahu bil madinati aduwwun, na akimvamia yeye hapo Madina adui yoyote. Wa indahamahu bil madinati aduwwun, na akimvamia yeye hapo Madina adui yoyote, yansurunahu, watamtetea yeye. Wa aqarrahum ala dinihim, na akawatuza wao, akawaacha wao wakiwa katika dini yao. Lakini katika taalika anasema mithaqul madina wa muahadatu lyahudi, viaga vya Madina na mikataba ya Mayahudi, mimma ishtahara dhikruhu fi kutubi sira, ni katika vile ambavyo vimetangaa kutajwa kwake katika vitabu vya sira. Waqad warada min iddati turuqin la takhlu kulluha min dha'f, imekuja kwa njia nyingi. La takhlu kulluha, haziepukani zote, min dha'f, na udhaifu. Falaysa lihadhihi alhadithati almashhurati isnadun sahihun salimun min illatin qadiha, hapana kwa tukio hili lililokuwa mashuhuri isnadi iliyo sahihi iliyosalimika na ila yenye kujeruhi. Walidha, na kwa sababu hii basi, lam yuridha al-Imam adh-Dhahabi fi kitabihi al-mashhur Tarikh al-Islam au Tarikh al-Islam, na kwa sababu hii hakulitaja kulileta hili al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake mashuhuri Tarikh al-Islam. Wakadha an-Nawawi lam yuridha fi jumlati hawadith as-sanati al-ula fi tahdhib al-asma'i wal-lughat, na kama hivyo al-Imam an-Nawawi hakulitaja tukio hilo katika jumla ya matukio ya mwaka wa mwanzo katika kitabu chake Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat. Wa mimman mala ila tadhifiha min al-muhaddithin al-Imam al-Albani, na miongoni mwa waliomili kwenye kudhoofisha tukio hilo katika wanawachuoni wa hadithi ni al-Imam al-Albani. Na matukio ya sira na tarikh lau kama yatapitishwa juu yake ahkamu almuhaddithina yote, matukio yote, basi hayasalimiki ila machache. Watu wanataamal na matukio haya kama hayagusi katika masaili ya aqaid wala hayaingii katika kujenga sheria, kama si katika masala ya itiqad kuzungumzia mambo ya ghaib, wala hayagusi sheria wala hayagusi a'radhi nnas. Hilo jambo muhimu, hayagusi a'radhi nnas min as-sahaba wat-tabi'in bisu'i, ikawa hayagusi heshima za masahaba na tabi'in, watu ambao thabatat adalatuhum, zimeshathibiti umeshathibiti uadilifu wao. Matukio ya taarikhi yaliyokuja kwa habari ambazo hazijathibiti si hoja katika kuvunja adala hii. Ama katika mambo mengine ya habari tu itasama na uangaliwa baina dhaifu yasir ambayo ndani yake kuna dhaifu yasir, na haya wanayafahamu watu wa ilmu ya hadithi kwamba dhaifu inafahamika kwamba dhaifu hii ni yasir, na yale ambayo ndani yake kuna ni shadidu dhaifi, dhaifu yake ni kubwa sana, kisa ni wahi jiddan, wahiyatun jidda, khabari ni mawdhu, mukhtalaq, masnu', makdhub. Habari yetu zikutaamali nayo, kisa ni munkara, haiwezi kuchukuliwa. Kwa hiyo vitu kama vipesi hivi wanavipitisha kidogo, sawa. Habari imekuja kwa mtu saduq, Yani mathalan maqbul lam yutaba alayhi katika habari hiyo, dhaf yasir imashuna, lakini sharti isiwe inagusa katika mambo ya itikadi. Hatuwezi kujenga misingi ya itikadi kwa jambo hili. Kadhalika isiwe inagusa mambo ya tashrii, kwamba ni jambo linaweka sheria katika dini, kwamba jambo fulani kadha kadha tuweka sheria kwa kupitia habari hiyo, la sawa. Au lagusa heshima za watu waliotakasika, kwa sababu habari ambiwa, pamesema, unajua lisemalo lipo. Maneno ya Kiswahili watu wa hadithi wana maneno hayo kwamba lisemalo lipo, kama alipo laja, sawa. Watu wa hadithi wana maneno. Lete ushahidi katika hili unalozungumza. Man amman, tuangalia thika ni mtu mkweli, habari iko sawa, tuifanyie kazi. Habari si sawa, baki nayo mwenyewe. Simeelewa? Kwa sababu katika Uswahili na katika mambo isiyokuwa ya kidini, yani watu mambo ya kimitaani, wao hawana shida ya samiti kabisa, habari zao za kimtaani mtaani. Sana ya kazi gani? Kila atakayeleta habari kwa wao ni mkweli. Tena wakwambia mlevi ndio asema ukweli sana. Unajua mlevi? Mlevi bwana asemi uongo. Yaani vile akiona akili timamu atasema uongo, kila akilewa asemi uongo. Ajibu amrukum. Ndio hivyo. Wanawapasisha watu mlevi na mtoto mdogo. Kwa hiyo wale watu wote thiqat na waadilifu, amri la jambo lao litarudishwa. Tutachukua habari kutoka kwa mlevi na watoto wadogo ambao hawajafikia bado. Ndio jamii ilivyo. Bali na mtu mnyonge pia, kiona mama kinyonge nyonge hivi dhaifu, kitu chenyewe maskini, huyo atakuwa mkweli. Sasa katika Uislamu hakuna hicho. Maadamu mwanamke bwana, bibi mzee bwana, kalia, mkweli huyu bwana. Sheria ya Kiislamu haina misingi hiyo, haina utaratibu huo. Uislamu una misingi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bas. Tosheka na haya insha Allah. Kwenye darasa nyingine tunasoma mashru'iyatul qital, kuwekwa sheria ya vita, kuwekwa au uanzwaji wa vita, mashru'iyatul qital, uanzwaji wa vita. Tutakuja kuanzia hapo insha Allah. Tutasogea sogea insha Allah, pengine katika mwaka wa masomo huu tukafika mpaka kwenye vita vya Badri na vile vinavyofuatia Badri, matukio yaliyokuja baada ya vita vya Badri pengine insha Allah, au mpaka pengine tukafika Khandaq huko. Tuswalini sasa. Subhanakallahumma.